Wenye tuko hapa.
Maafisa wa polisi katika kaunti ya Kiambu wameanzisha uchunguzi kufuatia kisa ambapo mwanamume mmoja anadaiwa kumuua mkewe kisha kujitia kitanzi. Kwa mujibu wa familia ya marehemu John Kariithi mwenye umri wa miaka 25 na mkewe Josephine Gathoni mwenye umri wa miaka 21, wawili hao walikuwa wameishi pamoja kwa takriban miaka 2 bila kuonekana na mzozo wowote wa kifamilia. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa Kiambu Francis Njomo amewataka wanandoa na wapenzi kutafuta njia mbadala za kusuluhisha changamoto zinazojitokeza kwenye ndoa badala ya kutekeleza mauaji.
Tulipata ripoti katika kituo chetu kimoja pale Riabai kwamba kuna kijana ambaye amejinyonga ndani ya nyumba na vile vile msichana ambaye wanaishi naye pia amefariki. Officers wetu wa Kenya Police Service na vile vile DCI walielekea katika ile boma wakaweza kupata kijana ndio amejinyonga kwa kujifungia katika paa ya nyumba yake, na vile vile mwili wa msichana ulipatikana kwenye kitanda na hakukuwa majeraha mengine ambayo yalipatikana. Kwa wakati huu uchunguzi unaendelea na kwa sasa hapo ndipo tumefikia.
Na ile kitu tunaweza taka kusema ni hii mambo ya vijana wadogo. Tafadhali, hata kama ni kukataa ama kukosa haja na maisha, mambo ya mapenzi ikifika pahali unaona mnakosana na mtu hamuelewani, tafadhali afadhali kuachana, sababu hii mambo imetuletea shida sisi kama familia, tuko na huzuni.
Nilikuwa natarajia yeye ndiye atashikilia boma, yeye ndiyo atanishikilia, lakini kwa vile ameenda, nasema tu Mungu alifanya kile aliona ni mzuri.
Mamlaka ya maendeleo ya eneo la Pwani imeanzisha ujenzi wa mabwawa matatu ya thamani ya shilingi